Mafanikio matano ambayo Yanga yuko nayo Simba haiwezi kuyafikia. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba Yanga ni mojawapo ya klabu hapa nchini Tanzania ambayo ina mafanikio matano makubwa. Ni ngumu sana kwa timu yoyote ambayo inacheza ligi ya Tanzania kuweza kuyafikia haya mafanikio, na ni mafanikio ambayo kila timu inatamani iweze kuyafikia, lakini ni ngumu sana kuweza kuyafikia kwa sababu ni mafanikio ambayo timu ya Yanga imeweza kujizatiti ili iweze kuyapata hayo mafanikio, kwa sababu ni mafanikio ambayo yanahitaji timu au uongozi wa klabu fulani uweze kuipambania hiyo Yanga au hiyo timu iweze kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo kuna mafanikio matano ambayo nitaweza kuyataja ya Yanga, ni ngumu sana timu yoyote kuweza kuyapata kutokana na jinsi ambavyo uongozi wa Yanga umeweza kujizatiti kuweza kuyapata haya mafanikio. Fanikio la kwanza ni kushinda mataji misimu minne. Hii ni mojawapo ya fanikio kubwa ambalo ni ngumu sana kwa timu yoyote kuweza kufanya hili jambo, kwa sababu wengi wanapata mataji lakini hawezi kufuatanisha kama Yanga ilivyofuatanisha kuweza kupata mataji ndani ya misimu minne. Kwa hiyo ni mojawapo ya fanikio kubwa la Yanga ambalo Simba haiwezi kufanya lolote kuweza kufikia hilo jambo. Na pia fanikio la tatu ni kuwauza wachezaji na kuingiza fedha nyingi. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba Yanga inaweza kanunua mchezaji sio gharama sana, lakini kutokana na jinsi ambavyo watamtumia na kumfanya au kumtangaza, wanapomuuza wanamuuza kwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida kubwa sana au ni mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo Yanga imeweza kuyapata kuliko timu yoyote ile. Yaani ukiangalia Aziz Ki ameuzwa pesa nyingi sana, ukiangalia Mayele ameuzwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mafanikio kubwa sana ambalo Yanga imeweza kulipata, inakuwa ni ngumu sana kwa Simba kuweza kulipata ili fanikio. Na pia fanikio la tatu ni kuweza kuwatengeneza wachezaji kuwa timu ambayo inataka matokeo mazuri. Hii ni mojawapo ya fanikio ambalo Simba au Azam au timu yoyote ile haiwezi kufanya, kwa sababu tunaona kabisa kwamba hii ni mojawapo ya tokeo au ya jambo kubwa sana ambalo linafanywa na uongozi wa Yanga kutengeneza timu kuhitaji matokeo mazuri ambalo ni ngumu sana kwa timu yoyote, haijalishi Yanga, haijalishi Simba, haijalishi Azam, haiwezi kulipata hili tokeo. Na pia tukio lingine ambalo ni ngumu sana au mafanikio mengine ambayo ni ngumu sana kwa timu nyingine kuweza kulipata ni kwamba kushinda mara kwa mara. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hili mojawapo ya jambo ambalo au ni mojawapo ya mafanikio ambayo Yanga imeweza kuyapata ambayo ni ngumu sana Simba kuweza kuyapata, kwa sababu tumeona kwamba Yanga inashinda, inapata matokeo mazuri kila wakati, haijalishi inacheza ligi ya ndani, haijalishi inacheza kimataifa. Tumeona kwamba ni mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo Yanga imeweza kuyapata kwa kufanya vizuri au kwa kufunga timu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mojawapo ya mafanikio ambayo Yanga imeweza kuyapata kutokana na jinsi ambavyo uongozi umeweza kupambania Yanga. Lakini kupitia ili fanikio ni ngumu sana kwa Simba au Azam kuweza kupata matukio kama haya ya kushinda timu kila wakati au timu yoyote, haijalishi ya ligi, haijalishi ya kimataifa. Na pia tukio lingine ambalo Yanga inaweza kujivunia ambayo ni ngumu sana kwa timu nyingine kuweza kulipata au kupata mafanikio kama hilo au kupata hilo fanikio ni kuweza kuwa na kipa bora. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kipa wa Yanga ni kipa bora sana. Kwa hiyo mojawapo ya fanikio kubwa sana ambalo ni ngumu sana kwa timu ya Yanga, kwa timu ya Simba au kwa timu ya Azam kuweza kulipata, kwa sababu makipa wengi wanadaka lakini hawadaki vizuri kama kipa wa Yanga. Kwa hiyo ni mojawapo ya tukio zuri sana la Yanga ambalo ni ngumu sana au mafanikio mojawapo la Yanga ambalo ni ngumu sana kwa timu nyingine kuwa na ile fanikio la kuweza kupata kipa bora kama wa Yanga. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga pamoja na Azam, hakikisha unanifollow. Na